Nilizinunua kila taa moja inanunuliwa 466,000. Baada ya kuitumia mwaka mmoja haikuleta mafanikio na ikazima kabisa.
Nimenunua taa za thamani ya shilingi milioni 46, taa 100, lakini hizo taa ndani ya miezi mitatu zikawa zimekufa. Kwa maana hiyo nimepata hasara hiyo milioni 46, nimeshindwa kuitoa. Kwa maana hadi hivi sasa bado na mkopo ambao nilikuwa nimekopa kwenye vikundi, nimeshindwa kurejesha hii hela.
Kama hivyo tunaendesha maisha yetu, tuna mikopo na nini, tunategemea familia iishi kutokana na shughuli ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, hata kama watataka kufanya utafiti upya, lakini walete watafiti wajaribu kuangalia kwamba ni kweli hiki tunachokilalamikia kina maana.
Kwa hiyo tunaomba, tunatoa wito tuangaliwe kwa jicho la huruma. Kuna hii taa inayotumika sasa hivi yenye gharama ndogo, watafiti waje kwenye eneo husika tufanye nao utafiti ili waweze kukidhi kupata hii taa yenye gharama ndogo ya 30,000 40,000 kulikoni hii taa yenye gharama ya 500,000 hadi milioni ambayo haikidhi mahitaji na hadi ikikufia pa kwenda kusaidiwa huna. Hilo ndio ombi letu. Serikali ikishafanya tafiti itaonekana kwamba taa hizi mlikuwa mnatumia labda mnafunga mbili au tatu, mwanga mkubwa, tumieni hapa. Atakayekiuka pale tayari tumeshatengeneza na mamlaka zilipo, mamlaka husika zipo, atachukuliwa sheria yule.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.